Mnajua tukiongea ukweli, kuna comment zingine zinakuanga zimeficha chuki. Ni kama vile watu husema, kuna joke zingine si joke, ni insults. Because niambieni nielewe, kama mtoto wa PP2, mbona Oga Obesity a comment kitu kama hii ya ufedule kwa post ya Vindee about ule msichana wa radio? Ule msichana wa radio, sisi wote tunajua huyo dem hangependa Vindee. Na mimi niliambia Vindee pale hawezani. Mimi mkikumbuka vizuri, ndo nilikuanga mtu wa kwanza kuambia Vindee before hata Vindee aende Germany. Mimi sikuwa najua Vindee anaenda Germany. Cheza na wazungu, achana na utu tusichana twa hapa, tutakupoteza. Msichana wa radio nawaambia ni tule tudem, mnaweza kaa naye saa ile mko na do, ukisota kama ulimpatia ball atakuacha na aende na mtoi. Hiyo ni fact na haiwezi change. Na point ingine niliwaambia, tangia January mpaka January, msichana wa radio anashindanga tu akisema ule mwanaume anataka, lakini hakuna hata mwanaume mmoja tushaimwona naye. Vitu zingine yani ni fact tu. Si mdemfiti, ni mdemfiti labda kiroho, lakini si mdemfiti kuingia relationship naye, because ukiangalia Vindee, Vindee ni mtu ameishi akitamani dem anampenda, ameishi akitamani relationship, na hivyo ndo vile wanaume tumetengenezwa. Mwanaume akishapata do, kitu next anafikiriaga ni vile atajenga family yake, opposite na madem. But mbona Oga Obesity aandike comment ya wivu hivi na chuki? But mi nimefurahi vile Vindee amemjibu. Na get because Oga Obesity na miaka yake na pali amefika, kuna vitu zingine naonaga huyu msee hafai kusema. Kama hiyo mambo yake anatafuta bibi, bro, si utafute bibi huko nje ya kamera. Na anaendanga kutafuta huko, anaswagana, anapatiana ball na anasahau kama alipatiana ball. Si ule mtoi wake mwingine alitokea hivyo. Kuna conversations zingine Oga Obesity hafai kukuwa anatoa kwa mdomo yake, inanishangaza sana. Hiyo nasema tu. Vindee amemjibu vizuri. Mara anataka sijui ule misi, mara anataka ule dem sapre amenona shingo, mara anataka amba wa majaba, anaga stand. Na mimi nashangaa huyo mtu ndo alipatiwa sijui lead vitu gani hizo za mental health. Oga Obesity hakuangi na wanaume ndani yake vizuri. Oga Obesity ni mtu bado anataka kuchovya hapa, kuchovya hapa. Yani ni sad. Wacha tu niseme hivyo. Ni sad. Mwanaume kama Oga Obesity bado hajafikiria kutafuta dem mmoja asettle na yeye alee hao watoi wake. Na hivyo ndo vile mtu hu grow. So mi sionagi growth yoyote kwa content ya Oga Obesity. Ye na Ringtone wako na utofauti kidogo. Ringtone kwanza ni mtu wa ufala, hata sifai kumtaja. But mwanaume anakuja anatuambia kwa kamera ati, "Oh, natafuta bibi." Bro, nani utafuta bibi kwa kamera? Sasa nimefurahi vile Vindee amejibu Oga Obesity akamwambia huyu hata siwezi mleta hapo kwa interview. Vindee, watu wanakuonea wivu, usijaribu, usijaribu kufungulia watu mlango ya kuzoea huyo mdenge wako. Nashangaa watu wanawish Vindee vitu mbaya mbaya. Nimeona watu wengine wanasema ati unfollow Vindee because Vindee amesema hatarudi Kenya. So mi huambia Kenya ni the best, the best. Kuzaliwa Kenya ni blessing, kuwa Mkenya ni blessing, lakini tunajua struggle iko hapa kwa ground na struggle ni real. Ndo mi huambia vijana, ukiona maisha imekulemea sana kwa ground, enda hata Qatar ufanye kazi kama wochi, usiingilie crime. So ukipata chance ya kujiondoa Kenya, jiondoe na usirudi huko.
Germany niko sure Vindee analipwa vizuri na YouTube kuliko vile analipwa hapa Kenya. Mbona tu tusifurahie mtu mwingine? Na mimi niko sure Vindee kitu anasema ati hata arudi Kenya, hiyo ni joke. Huyu mzee lazima arudi Kenya, si ni Mjaluo? Vindee haezi epa hivyo. Ni joke tu, lakini watu wengine wamechukua vipersonal because hawafurahii vile Vindee anafurahi. Mimi nimeangalia Vindee hata anakaa kama Jason Derulo saa hii ya ukweli. Ananawiri, roho yake iko na furaha. Na kama hauwezi celebrate mtu mwingine kwa hii life, God hatawahi kukupatia yako. Mi nakuambia tu ukweli na niliwaambia kwa ile video ya last. Kama unaona Vindee hivi na unasikia wivu, God hatawahi kukupatia blessings zozote kwa hii life, utakuwa tu hapo complainer. Niliwaambia Andrew Kinembe ni mjamaa wa ufala. Mimi ningekuwa Andrew Kinembe, YouTube yangu ifungwe, ningebaki huko nifanye job. Tunajua ukiwa huko Mayolo, opportunity ni mingi mingi sana, huwezi pimanisha na hapa Kenya. Mi hata nilikuwa naambia Vindee ile content yake ilikuwa ya ushebedu ati ndakushanda. Content ya ufala. Mara ngapi Vindee amepigwa? Mara ngapi Vindee ameshikwa? Mnataka Vindee arudi Kenya adu? Na mi naambia Vindee ukirudi Kenya, kaa hivyo peke yako, kiPDG stream zako tu, ki polite polite. Haya, issue ile nilikuwa nayo na Vindee ni kucopy nani? Speed. Sasa hivi Vindee ako na dem. Kama anataka kufanya stream na dem yake ni sawa. At least acopy Speed. Nikasikia watu wengine wakisema tangia Vindee ende Germany ati Vindee ameacha kustream. Mi nikienda naangalia Vindee ana stream. Let us learn kucelebrate watu wengine. Ndio time yetu ikifika pia sisi tucelebratiwe. Wacheni hiyo chuki mko nayo na Vindee. Vindee ni mtu hata akirudi hapa Kenya, babake si politician, mamake si politician. Unaniget? Ni mtu akirudi ni separation. Vindee si mtoto wa president, anarudi hata Kenya kudu. Of course lazima arudi because content yake iko based wapi? Kenya. Na mi najua Vindee atarudi, anawachocha tu. Angalieni kasichana Vindee amepata, kaki PDG. Kasichana hakana tattoo. Eh? Kasichana white, kasichana katamtolea tutoto tuzuri, tupointi. Celebratini huyu jamaa, ndo hata wewe God akuletee kasichana kazuri kama huyo God ameletea Vindee. Msichana wa radio msahauini kabisa na base yake. Hivyo ndo vile naweza sema, sahauini huyo msichana, msitaje huyo msichana pali Vindee yuko, because hivi ndo watu watazunguka hivi waanze kusema vitu mbaya mbaya juu ya Vindee, zile zinaweza hurt dem, because madem ni madem. Anaweza sikia Vindee alikuwa na tamaa. Juu mimi najua Vindee alikuwa na tamaa tu ya kulamba, alafu asikie vibaya hata ache Vindee. Na unajua huyu dem mlami akiacha Vindee, hata kupenda wewe. Sijui kama mna get point yangu. Huyu dem mlami akiacha Vindee hawezi kukupenda wewe. So kama kitu unajua wewe hauwezi pata, so celebrate ule mtu amepata. Ni sad sana. Watu wanaonea Vindee wivu na watu wanasema unfollow Vindee. Ni sad. Oga Obesity, tafuta msichana sahi. We ni mtu mzima, tafuta bibi. Oga Obesity ni mtu mmoja ako na shida mingi sana. Sijui kama mnajuaga. Si flex kusema uko na mababy mama sijui wangapi. At the end of the day, watu hii wana need mama. Ule ako hapo anakaa nao. Na hii ndo inaonesha maturity kwako Oga Obesity. Ukikaa na mke, mwanaume hawezi kaa na dem moja. Ai, huo ni mwanaume hawezi trustiwa. Every man needs a woman. One woman. Mara ako na sijui misi, mara sijui anatamani nani. Mi hata kitu ilinishangaza ni huyu jamaa alikuwa anatoa wapi guts za kufungua mdomo kwa show yake kusema anatamani wife ya mtu.
Najua kuna vitu zingine haziadd up, majamaa. Ni content, lakini ya Oga Obesity si content, hiyo ni akili yake. Huu ni bibi ya mtu, ameolewa, amezalia hadi ule mtu. Unasema unamtamani. Oga Obesity, we ni mtu unaongeanga juu ya Mungu. Hata huyo demu unasema unatamani. Ye huenda kwa club, sijui ma club appearance, ye huvaa kifedule. We ni demu unaweza mleta kwako akulele watoi? Mlevi. Mdemu anakula jaba. Sometimes tuambianeni ukweli, Oga Obesity hukuanga mtu wa ufala. Hiyo nawaambia tu for free. Hey, ni sad. Ni sad. Kama watu wanakaa hivi wanaonea Vindee wivu juu ya life yake vile imechange. Oga Obesity, last time Vindee alikuanga huko kwako, ndo Vindee aliongea juu ya mamake vibaya. Na swara zikafuata Vindee. So Vindee, kaa mbali na Oga Obesity. Hiyo nakuambia. Najua sahii tusichana twingi tu hapa Kenya, utu tweusi, tunasikia vibaya. But ni tusichana hatungependa Vindee. Hata Vindee content yake ingepiga hapa Kenya, akuwe na followers wengi sana, ni tusichana tungetumia tu Vindee. Because ukiangalia Vindee na huu mlami, huu mlami hata unaweza ona kuna vitu mingi Vindee anafanya. Yani yeye hayuko huko, yeye anajibamba tu. Of course amependa Vindee. Utu tusichana twa Kenya tungekula tu do ya Vindee na tutoke Vindee. Tunajua. Mbona uko, yani kwa vitu zote Oga Obesity angecomment? Ni sad. Oga Obesity alicomment kitu ya ushebedu hivi, kitu ya past. Badala hata waambie bro, congratulations. Ni sad sana. Hivyo ndo vile mi naweza sema, but naambia Oga Obesity, we tafuta bibi. Kuna vitu hufai kuwa unaongea na hiyo miaka yote umekaa kwa social media. Yaani kuna talk zingine unafaa kwa sahii umeavoid. Mimi siwezi kukutrust hata hivi kidogo. Mtu hana bibi na ako na hao watoto wote. Ah ah. Hiyo siwezi kakutrust. Every man needs a woman. Kuna tu touch mdem huleta kwa life yako. Hiyo hauwezi hepa hata kama we ni nani. Romans 12 verse 15 nasema, "Rejoice with those who rejoice and weep with those who weep." Let us rejoice with Vindee kama Wakenya, because kitu hata nafurahi nikiona Vindee na huyo dem wamevaa jezi ya Kenya. Sijui kama mnanipata. Na mimi nawaambia, mi siwezi fanya hizo streams za Vindee. Mi naonaga ni vitu za ufala. Ndo maana siwezi onea Vindee wivu. Siwezi do kitu Vindee anadu in a million years. Ati natembea huku ati chat, W's in the chat. Ah, hiyo ni ufala kwangu. Wacheni tu niwaambie ukweli. Eh? Hiyo kitu Vindee anadu, siwezi do. Na wengi wenyu hamwezi do, hamwezi kuwa na simu hivi, mtembee kwa crowd, hamna hiyo confidence. So mbona mnaonea Vindee wivu? Najua Oga Obesity anaangalia hivi, anaona, he, mimi sina mtoto mzungu. Ama Oga Obesity anatafuta mtoto mzungu. Ah, hawa watoto wako wanahitaji mama. Huyu jamaa ako na pesa. Na ni get? Ndio ujue huyu jamaa tu anapenda kuswagana mbaya. Kuna reason Oga Obesity anaweza tupatia tumu understand mbona haja settle hadi sahi. Ako na kila kitu, ako na doo. Lakini is a confused man. Juzi nilimwona bado amefanya video, sijui anataka kufanya forex. Yani, angalieni sana watu mnasikia hapa. Nawaambia, lakini niliwaambia juu Oga Obesity 1962, Oga Obesity aliblunder kufanya Majembe vile alimfanya because angeishi bado na clout ya maboys wawili. Hiyo nawaambia for free. Na sahii nangoja kuona kitu atafanya next because angalieni tu, ni mtu ako confused na ako na tamaa mingi. Bado alileta msanii wa nje akakuja akaperform Kenya, alafu anatudanganya si yeye ndo amelipa huyo msanii. So sawa, si wewe ndo umemlipa, so wewe ulilipa watu wengine wale walimlipa. Na hiyo content yote ya kina Majembe ilianziwa hapa tu Kenya. Kuna vitu zingine tu tunafaa kuacha zetu. Hii ni kitu yetu. Kuna vitu ngapi ziufanyika huko Naija? Ushaiona wasanii wa Kenya huko? Unajua sometimes ndo kukuwa na integrity, kulearn kusema no. Hiyo kitu hata hawangeleta msanii wa nje, bado watu wangeenda. Lakini Oga Obinna si mtu ako na integrity, hiyo nawaambia for free. Si mtu ako na principles, yeye anaangalia tu do na tamaa mingi mingi. Mbona hakusema no? Mbona alihave kuleta huyo akule hiyo do? Alafu Bobby Mapesa ndo utamfanyia video mcollaborate. Mbona Bobby Mapesa hakuenda huko apatiwe ngiri so saba? Oga Obinna hana hiyo roho. Ni sad lakini ni ukweli, hivyo ndo yuko. Simuliona ni nani alileta kwa hiyo show? Si ilikuwa msanii sijua kutoka wapi Naija. Ni sad lakini ni ukweli. Ilikuwa msanii wa Kenya ule alifunga show, msanii wa Naija. Wasanii wa Kenya walienda huko kujiaibisha, kupigwa. Alafu niambie huyu mtu anatakianga hii industry mema? Ah, si. But hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni wacheni kusikilia Vindee wivu. Hamwezi patiwa na God hizo vitu God amepatia Vindee in a million years. Hauwezi kuwa Vindee.